Unanyanyasa, umejaribu mimi, umekamata kijana yangu, nimekuja hapa ukamtoa. Lakini kuna Wakenya wengine wengi, wacha mimi niende kule nje nikatetea wale ambao hawawezi kufika huku kwako. Kasongo aende asiende? Harambee! Kwa sababu ya muda, ndugu zangu wa Khwisero, nitakuja tena. Wacheni tumsikize huyu kijana chipkizi, rafiki ya Wakenya wengi. Hata kule kwetu nyumbani yangu watu wanampenda. Peter Salasya, mbunge wa Mumias East.
Asante. Khwisero oye! Kisa oye! Basi mimi ni dakika 2 peke yake. Mimi nataka nichukue nafasi kwanza kushukuru watu wa Kisa East kuchagua kiongozi wenu hapa na pia kutukaribisha kwa heshima kubwa sana. Mimi nataka kuwatuma viongozi wenu kwa sababu naona katika huu mrengo nesesyenye na ule mrengo kuno, si ndio? So abantu bana batukha betsa mbabore enywe sababu kwa Kenya, lakini mmanye sisi tuko katika United kuja hapa Khwisero na all the 12 constituencies za hapa. Sawa sawa. So hawa jamaa kikuja hapa msiwaambie, ambie wewe ongea mambo yako enda, na tunajua hapo kwa watu wenye wameongea hapa. Tuko hapa na rais ako hapa. Tuko hapa na deputy president ako hapa. Sasa mambo mengine yote serikali ya Kenya iko hapa. Murasha bure. Simrajia mimi nilitembea Kenya yote na nimeona serikali iko hapa. Na hii safari tutakuja kuendelea huko mbele. Sasa tumkaribishe Mheshimiwa Natembeya. Karibu Mheshimiwa Natembeya.
Khwisero hoye! Waluhya hoye! Harambee! Harambee! Hawa wageni wetu leo wamekuja kuthibitisha, maana wamekuwa wanasikia story kwamba nyinyi hamuko kwa WANTAM. Ati mwaka ujao jamii ya Mluhya ndiyo inaenda kuuza Kenya. Leo hii wamekuja kusikia sauti. Watu wangu, muko tayari? Wacha tuone kwa mikono wale ambao wako tayari, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Mimi nitaongea mambo matatu tu. Jambo la kwanza, viongozi wetu wote ambao wamechaguliwa isipokuwa huyu Salasya, wote wanakaa kule kwa mafuta, wana enjoy wakati watu wetu wanaumia. Mimi naambia watu wa Khwisero, hii timu ambayo mnaona hapa ndio inakuja kukomboa Kenya. Wala ambao wako kule dakika ya mwisho wakikuja mbio, wakikuja kwetu tukubali ama tukatae. Mimi naomba wenzetu ambao hao wazazi wetu walitupeleka shule, mumesoma vizuri, sasa wakati wa kuja nyumbani kuokoa watu wetu umefika. Hatuwezi kuchagua viongozi vibaraka tena. Kuchagua viongozi vibaraka ilikwisha 2022. Khwisero, mko tayari? Hii serikali imeongeza gharama ya maisha, usiku na mchana ni ushuru. Wanasema sisi kama upinzani we have got no ideas. Sisi tuko na ideas. Badala ya kuweka vitu ambayo ni luxuries ikuwe mingi, wapunguze hiyo vitu na ushuru itaenda chini. Ama namna gani watu wetu? Ili watu wetu wakuwe na pesa kwa mfuko. Hii serikali imemaliza Western, Mumias ilienda, Nzoia ilienda, Pan Paper ilienda, kila kitu ilienda, sisi tumebaki zero. Watoto wetu hawana kazi, ama wale wako na kazi. Hii serikali ambayo tunataka kujenga ndio serikali ambayo inakuja kukomboa sisi. Waluhya mupo? Waluhya mupo? Muko tayari? Muko tayari? Ningependa kuhakikishia kitu kimoja, ya kwamba hii timu ambayo mnaona hii na ile timu ya Linda Mwananchi, tutakuja kukaa pamoja tulete candidate mmoja. Tumeelewana? Yule candidate ambaye anaenda kupambana na Ruto, na nyinyi mkijitokeza na kura yenu milioni 6, Mlima milioni 8, tayari tu Mlima na Ukambani na Western, Kasongo amefanya nini? Amefanya nini? Saa hizi anasikia mahali tunaenda, anakuja hapo. Hata nasikia amepanga safari ya kuja Kakamega. Watu wetu, huyu jamaa akikuja anakuja na pesa mingi. Tumeelewana?
Akileta pesa mkule pesa, maana pesa ni yenu. Msiogope kula pesa, tumeelewana? Lakini akitoka